Ndugu washiriki, aidha katika mwaka wa fedha huu sasa tuliokuwa nao 22/23, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vyuo hivi katika wilaya 64 na mkoa mmoja, yani ule mkoa wa Songwe. Katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara, mikoa 25 tayari tumeshajenga isipokuwa mkoa mmoja wa Songwe. Katika bajeti hii sasa 22/23 tunakwenda kujenga chuo cha mkoa wa Songwe. Kupitia vyuo hivi na vingine vilivyopo, vijana wengi zaidi wa Kitanzania watapata stadi zitakazowezesha kujiajiri na kuajiriwa. Aidha, sote tunafahamu kuwa wizara inaendelea na maboresho ya sera pamoja na mitaala ya elimu. Juhudi zote hizi ni ili kuhakikisha kuwa elimu yetu inazingatia utoaji wa ujuzi kwa vijana wetu na kuwaandaa kwenye ulimwengu wa soko la ajira. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, tunafahamu tunafanya hivi kwa utashi mkubwa kwa kutambua kuwa miongoni mwa njia bora za uzalishaji wa watu na nguvu kazi yenye ujuzi ni kupitia mafunzo ya ufundi stadi katika ulimwengu wa sasa wa soko la ajira. Karibu kila kiwanda, kampuni au shirika linalotoa ajira huhitaji kuajiri watu wenye stadi stahiki, ambapo vyuo hivi vitakuwa ndio suluhisho sahihi. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, naomba niwahakikishie kuwa muda si mrefu mtaanza kuona matokeo na manufaa makubwa yanayotokana na uwekezaji huu katika ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi. Mtaanza kuona vijana na wananchi wengi wakipata ajira zenye staha katika viwanda na makampuni mbalimbali badala ya kuambulia au kuwa vibarua tu. Pia wapo wengi watakaoanzisha miradi yao na kufanya mambo mengi ya uzalishaji katika maeneo mbalimbali. Tatizo la ajira kwa vijana linakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa na uchumi wa nchi unakwenda kuinuka kwa kiasi kikubwa sana. Na malengo, vyuo vyetu hivi ndani ya miezi 6 tunataka viwe vimekamilika kwa awamu hii ya kwanza, sababu mradi huu tunatekeleza kwa awamu. Kwa hiyo awamu ya kwanza tunakwenda kujenga majengo 9 na awamu ya pili tutajenga majengo 9 tena. Tutakuja kuelezwa hapo. Lakini jumla ya majengo yote kwenye vyuo hivi vya wilaya ni majengo 18. Vina utofauti kidogo na vile tulivyojenga mwanzo. Safari hii tumeongeza hapa jengo la library ambalo mwanzoni kule lilikuwa halipo kwenye vile vyuo tulivyokuwa tunajenga mwanzo. Tunahitaji ndani ya miezi 6, kama tunaanza mwezi huu wa 3, tafsiri yake kunako mwezi wa 9 majengo 9 yamefanya nini? Yamekamilika kwa yenye viwango vya kimataifa tunavyovihitaji. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, matarajio ya wizara kupitia mafunzo haya ni kuona ujenzi utakaofanyika katika vyuo hivyo kuwa ni wenye tija. Aidha, ujuzi utakaotolewa katika mafunzo haya usiishie hapa Morogoro, bali ukatumika katika ujenzi wa VETA za wilaya kwenye maeneo yenu na uoneshe mabadiliko katika maeneo yatakayokuwa yamelengwa katika kufanikisha ujenzi huu.
Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwapa pole na safari na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha nyote kufika mahali hapa salama, ikiwemo na mgeni wetu rasmi. Karibuni sana Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Morogoro kama nilivyokueleza awali, tuko salama, tumeamka salama kabisa na shughuli zetu za maendeleo na za kiuchumi zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwahakikishie wageni wetu ambao wamefika katika mkoa huu, mko katika mikono salama. Lakini pia kwa niaba ya serikali ya mkoa ambayo kwa kimsingi katibu tawala mkoa ametutuma nije kaimu hapa kwa sababu wote wako safarini, anawakaribisha na anawatakia kila la heri katika mkutano huu wetu wa leo. Ndugu mgeni rasmi,